Kule nyumbani ama huko mahala ambapo unaweza kupata peni pamoja na sehemu ya kuandikia. Lakini kwa wale ambao tuko pamoja kwenye mkutano, chukua Biblia yako, shika peni na chombo kile cha kuandikia, aidha ni daftari ama notebook. Lakini pia niwakaribishe wale wanaotufuatilia kutoka Mahubiri TV kule mbali walipo, tafadhali karibu tuweze kushirikiana pamoja kujifunza habari za Mungu wetu wa mbinguni. Wale ambao tulikuwa nao pamoja jana, tulikuwa na somo zuri sana. Jana tuliangalia somo linalosema ulimwengu usioonekana. Na fungu letu kubwa tulolisema sana jana ilikuwa ni Yohana, Ufunuo wa Yohana 12 fungu la 7, fungu la 8, fungu la 9. Na mule ndani tukaona kulikuwa kuna vita, na hii vita ilikuwa ikipigana mbinguni. Nakumbuka nilikuambia mbingu kwa leo hatuwezi kuiona kwa macho tulionayo. Na hata Wakorinto ikatuambia ni mbali kidogo, ni mbingu ya tatu kutoka hapa. Na ndipo mahala Mungu wetu anaishi. Lakini jana tukawa tukijiuliza maswali katika dunia isiyoonekana, maana Biblia imekubali kabisa kweli kuna ulimwengu ndani ya ulimwengu usioonekana. Hata Ayubu ukisoma kitabu chake kilituonyesha, lakini kitabu cha Wafalme wa Pili kilituonyesha, na hata ukisoma kitabu cha Samueli, kuna mahala katika Wafalme wa Pili inaonyeshwa Eliya akiwa anapaa kwenda mbinguni na vyombo kutoka mbinguni vilivyokuja kumchukua vya usafiri. Ndipo Elisha alipomuona akasema maneno na kisha akamuona akienda zake mbinguni. Lakini katika ule ulimwengu usioonekana, Biblia inasema kuna vita ilitokea. Hii vita ilikuwa ikimuhusu Mikaeli, na ninafurahi asilimia kubwa ya watu mliokuwepo hapa tulikuwa wote jana, wale ambao tulikuwa pamoja jana, tukaanza kujiuliza na kutafuta kujua hivi huyu Mikaeli ni nani? Namshukuru Mungu kwa kupitia Biblia tukagundua huyu Mikaeli ni miongoni mwa wakubwa walio mbele. Na hawa wakubwa walio mbele tukasoma kitabu cha Injili ya Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, na sio Injili ya Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5, na tukasoma fungu la 8, wako watatu washuhudiao mbinguni, yuko Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Lakini tulipoendelea tukagundua ya kwamba huyu Mikaeli ndiye Yesu Kristo. Huyu Mikaeli ndiye anayeitwa na kutambulishwa kwa jina linalosemwa Neno. Na kama una kumbukumbu vizuri, jana wakati unaondoka nikakwambia haya mambo machache ya kwamba leo hii nataka pia tuangalie upande wa pili wa jeshi lililokuwa likipambana na vita. Hili jeshi la pili linaitwa joka. Kulikuwa kuna Mikaeli, kama ulikuwa na mimi jana, Ufunuo ilisema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Jana tukakubaliana leo tuje tuanze kuangalia hivi huyu joka ni nani? Lakini kama unanifuatilia vizuri, tukasema pia hivi ni sababu gani ilimfanya Mungu kuamua kuvaa mwili wa kibinadamu na kuja kuishi na sisi duniani, lakini hakuishia kuishi, akashikwa, akateswa, akauawa, akafufuka. Lakini hakuishia tu kufufuka, hivi ninavyoongea na wewe alipaa, yuko mbinguni. Ingalikuwa Kiswahili cha sasa, labda ungetamani kusema yuko mbinguni anakula good time. Lakini hebu twende pamoja tuangalie shetani, na kisha tutaanza sehemu ya kwanza leo kuangalia hivi nini kilisababisha huyu Mungu ambaye alitumia jina la Mikaeli akiwa katika nafsi ya mwana ama neno kuamua kuja duniani. Msomaji,
Naam.
nenda kitabu cha Ezekieli 28. Shetani na Ibilisi. Huyu shetani na Ibilisi Kabla ajawa shetani na ibilisi alikuwa nani? Alikuwa wapi? Alikuwa anafanya nini? Ezekieli 28:14, msomaji.
Ezekiel 28:14 inasema.
Sema rafiki yangu.
Ezekiel 24:14, 28:14.
28:14 Ezekieli inasema.
Ndio. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta
ufunikaye. Nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu.
Ndio.
Mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Fungu la 15.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa.
Hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Biblia inamtambulisha shetani mwanzoni, kabla ya jina shetani alikuwa akiitwa kerubi. Nisikilize vizuri rafiki yangu. Kerubi ni miongoni mwa aina za malaika waliokuweko mbinguni na wana kazi. Nitasema siku zijazo mbeleni. Kuna aina ya malaika wanaitwa masalafi. Kuna aina ya malaika wanaitwa makerubi. Huyu Lucifer ama shetani, wakati kabla ajawa na tabia ovu za kishetani, alikuwa ni malaika tena mzuri wa kupendeza aliyeumbwa na Mungu. Na Biblia inasema alikuwa ndiye malaika kiongozi. Ukisoma kitabu cha Isaya 14 fungu la 12 anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, dhambi ya shetani, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita viwango vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Nisikilize vizuri. Lucifer ambaye ndiye shetani, dhambi yake kubwa ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Akiwa ameumbwa na Mungu akajisahau. Biblia inasema kwanza alikuwa mzuri wa kupendeza. Jana niliwaambia katika viumbe wote aliokuwa nao Mungu waliokuwepo duniani na sayari zingine pamoja na sisi, hayuko malaika ama kiumbe mwenye nguvu anayemzidi shetani ama Lucifer ambaye ndiye shetani. Huyu malaika aliumbwa akiwa mkuu na kiongozi na msimamizi, na huyu malaika ndiye aliyekuwa karibu sana na Mungu, ndiye aliyekuwa akimjua Mungu kuliko viumbe wengine wote. Lakini kosa lake cha kwanza, uzuri wake ulimponza. Waga najiuliza mpaka leo, hivi kwa nini vitu vizuri vina changamoto? Utakuja kuona mbele, hata katika bustani ya Edeni mnyama aliyekuwa mzuri alileta changamoto. Lakini wewe ni shahidi, hata leo duniani wazuri ni changamoto, sio wote, asilimia kubwa. Hata leo duniani watu wakiwa na kitu cha ziada ambacho mtu mwingine anajiona yeye ni bora kuliko wengine, na hata kuna wakati anadharau wengine. Wanasema huyu malaika ambaye ndiye shetani tunamuita sasa, eti na yeye kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao, namna ambavyo Mungu alimuumba, akajisahau, akataka yeye kuwa Mungu, kumpita Mungu aliyemuumba yeye. Nisikilize vizuri. Eti kilichoumbwa kinataka kuwa muumbaji, wakati kiuasilia haiwezekani. Aliyeumbwa ameumbwa na muumbaji ni muumbaji. Dhambi ya kwanza ya shetani ama Lucifer, alihitaji yeye kuwa Mungu. Lakini unaweza ukajiuliza haya maswali katika kitabu cha Yuda 1 fungu la 6, msomaji.
Yuda 1 fungu la 6.
Yuda 1 fungu la 6, msomaji.
Ndiyo, nimefika mwalimu.
Yuda 1:6 inasema, na malaika walio
Yuda 1:6 inasema na malaika Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe,
ndio Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe,
lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu,
wakayaacha makao yao yaliyowahusu.
amewaweka katika vifungo vya milele
Huyu Mungu amewaweka katika vifungo vya milele.
chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Hebu nisikilize vizuri. Huyu shetani ama Lucifer akiwa mbinguni, sikiliza, katika Ufunuo 12 inasema alikuwa na malaika zake, lakini nataka nikwambie sio malaika aliyowaumba, ila malaika waliokubaliana na mawazo potofu alionayo yeye shetani. Yaani akiwa mbinguni akaanza kuwa muongo. Nitakuja kukwambia aliuambukiza huo uongo hata katika dunia tunayoishi leo. Akiwa mbinguni akawadanganya baadhi ya malaika wakaungana naye, ndio wale wanaoitwa joka na malaika zake. Sio kwamba aliwaumba, sio yeye ni Mungu kwao, ila aliwadanganya wakakubali, wakaungana pamoja nao. Yaani natamani uelewe vizuri, ndio maana leo sitaki kwenda kwa haraka. Hebu nisikilize vizuri. Huyu Mungu anamruhusu shetani anaingiza uovu mbinguni, na nisikilize vizuri, Mungu amenyamaza. Shetani anaongopea malaika, Mungu amenyamaza. Na mwishowe ndipo vita inatokea, na nitaisema kwako aina gani ya vita iliyotokea. Hebu nisikilize, hivi wewe unavyofikiria kichwani, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote viijazavyo anaanzaje kupigana na aliyemuumba wakati akiamua kumwambia usikuwepo, unakuwa haupo? Yaani Mungu akisema kufa, unakufa hata sasa. Malaika walioungana na shetani na wao hao nao wakatupwa pamoja na shetani. Waraka wa pili wa Petro nao inasisitiza. Waraka wa pili wa Petro 2 fungu la 4.
Waraka wa pili wa Petro 2 fungu la 4 linasema,
Fungu la 4 linasema, sema msomaji.
kwa maana ikawa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa,
Wale malaika mbinguni waliomsikiliza shetani wakamkosea Mungu,
bali aliwatupa shimoni,
Mungu akawatupa shimoni
akawatia katika vifungo vya giza,
na amewafungia sehemu wakisubiri hukumu yao.
walindwe hata ije hukumu.
Kwa hiyo hivi ninavyoongea na wewe, shetani na malaika zake wamefungiwa sehemu, wanasubiria hukumu. Hukumu kwa kosa gani? Shetani ndiye mwenye kosa wa kwanza aliyetaka yeye kuwa Mungu. Na nisikilize vizuri, alipohitaji kuwa Mungu akaamua kuwaongopea na malaika wengine, na malaika wakaungana pamoja naye. Na ndipo Biblia inasema vita ikatokea mbinguni. Vita gani? Mikaeli akapigana na joka pamoja na malaika zake. Lakini nisikilize, sio eti vita Mungu akachukua bunduki akachukua mkuki na mshale. Hapana. Ezekieli 28 msomaji, sio vita ya namna hiyo,
Ezekieli 28
sio vita ya namna hiyo. Fungu la 18 na 19 linasema,
18 na 19. Ezekieli 28
kwa wingi wa maovu yako,
inasema, kwa wingi wa maovu yako katika uovu uchuzi na uchuzi wako umepitia unajisi patakatifu pako, umepatia unajisi patakatifu pako.
ndiyo ndiyo. Endelea msomaji.
Basi nimetokeza moto
Ndiyo,
kutoka ndani yako, nao utaendeleza, nami nitakufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao.
ndiyo. Endelea. Fungu la 19.
19. Wote wakujuao katika kila kabila za watu watakustajabia, umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele.
Ndiyo, ndiyo. Nisikilize rafiki yangu, shetani hivi ninavyoongea na wewe, yeye anachosubiri ni hii adhabu kutoka kwa Mungu, ndicho anachosubiri sasa. Na unielewe vizuri, ndio maana nasisitiza kwa wale ambao mnanifuatilia, ukikosa siku moja ya pili unaweza usinielewe. Yaani hata moto wa milele, nisikilize, moto wa milele haukuumbwa kwa ajili ya wanadamu, ila Mungu ameuandaa kwa ajili ya shetani na malaika zake waliokwenda kinyume na Mungu, lakini sio kwa ajili yako wewe na mimi. Isaya naye anasema 14, 15 na 17, lakini utashushwa mpaka kuzimu. Vita sio kupigana, ila Mungu akamshusha shetani mpaka kuzimu. Biblia inasema mpaka pande za mwisho za shimo. 16, na wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye yule aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye yule aliyeitikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende zao. Kwa hivyo vita sio kwamba Mungu alipigana, hapana, ila Mungu alimruhusu aende. Msomaji, wakati unafungua kitabu cha Luka 10 fungu la 18, nataka tuangalie vita akafukuzwa, sio wakapigana.
Luka 10.
Kwa nini alifukuzwa? Maana Mungu na dhambi hawachangamani. Tayari ameenenda kinyume na Mungu na Mungu anamruhusu aende. Luka 10:18.
Luka 10:18.
Akawaambia,
Akawaambia,
nalimuona shetani
nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
kama, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo alifukuzwa kutoka mbinguni akaanguka kama umeme. Swali langu ni hili, akaangukia wapi? Kama tuko pamoja nipungie mkono. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sawa, joka ndiye Ibilisi, ndiye shetani, alikuwa malaika mkuu, baadaye akataka kuwa Mungu, akawaongopea malaika wengine, akafukuzwa, akatupwa, akaanguka. Wapi? Kaangukia wapi? Maana tujue asije kaa kaangukia nyumbani kwako. Hivi unakoishi hapo, kumbe kajamaa kako mko nako hapo jirani. Ngoja nikwambie sehemu anayoishi sasa hivi shetani. Kitabu cha Ayubu, msomaji.
Ayubu
Ayubu 1 fungu lile la 6 mpaka la 7 linasema,
1:6.
mpaka 7 inasema,
Naam, Ayubu 1.
fungu la 6 na la 7 msomaji,
Ayubu 1 fungu la 6 na la 7 inasema.
nalo linasemaje?
Anasema, ikawa siku moja hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Sema. Hata usiwe na wasiwasi wewe, hao wana wa Mungu usiwe na wasiwasi. Naenda kusema
Shetani naye akaenda kati yao.
yani wana wa Mungu ndio wanaopaswa kwenda kwa Mungu wakati shetani amefukuzwa, naye shetani akaenda pamoja nao. Ehe.
Bwana akamuuliza Shetani,
Na Mungu akashangaa, maana shetani ameenda kwenye kikao kisichomhusu.
umetoka wapi wewe?
Akamuuliza, hivi unatokea wapi?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Hebu sikiliza shetani alipo, akamjibuje?
na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani
Yaani shetani yuko duniani na kazi yake ni kuzunguka.
na katika kutembea huku na huku.
Na yuko duniani ni kuzunguka na kutembea, sio kwamba hana kazi. Nisikilize vizuri, kama kuna kiumbe ni mwaminifu na anatumia muda wake vizuri ni shetani. Nisikilize vizuri, anajua kabisa yuko duniani kwa muda anasubiri kufa. Kwa hiyo hapa duniani yuko makini, anafanya shughuli zake kwa umakini wa hali ya juu. Wana wa Mungu walipojihudhurisha, kuna watu wanaulizaga wana wa Mungu ni nani? Nitakwambia mbeleni, lakini nikugusie tu. Ukisoma Ayubu 38 fungu la 4 na fungu la 4 mpaka la 8, sitasoma na kuhadisia tu. Baada ya Mungu kuumba dunia yetu, Biblia inasema wana wa Mungu na watu wakafurahia. Wana wa Mungu wanawakilisha viumbe, malaika walioumbwa na Mungu. Mungu anawaita watoto wake wana wa Mungu. Kwa hiyo malaika watakatifu wamekwenda mbele za Mungu, eti na shetani akaenda, na tukagundua yuko duniani na kazi yake ni kuzunguka zunguka. Na nisikilize, hazunguki bure. Msomaji, waraka wa kwanza wa Petro.
Waraka wa kwanza wa Petro.
Hazunguki bure, waraka wa kwanza wa Petro.
Naam.
Waraka wa kwanza wa Petro, msomaji, 5 fungu la 8 la 9 linasema.
5 fungu la 8 na 9 inasema, muwe na kiasi na kukesha,
Linasemaje?
Cha kwanza anasema muwe na kiasi na kukesha.
Kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi,
Eti tuna mshitaki wetu anayeitwa Ibilisi, ndiyo huyo pamoja na shetani,
kama simba angurumaye,
kama simba aungurumaye.
huzunguka huko na huzunguka huko akiwatafuta ameze.
Yaani humu duniani anavyozunguka sio bure, anazunguka akitafuta mtu na lengo lake ammeze.
Aya 9.
Aya ya 9.
Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti
Na nakwambia wewe, kabla sijafika mbele ninapoelekea, tangu leo ukiweza mpinge,
katika imani,
tena umpinge katika imani.
mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Na nisikilize vizuri, mpinge kwa sababu malaika waliomkubalia pamoja na shetani wako duniani wanasubiri moto wa milele, na wakiwa hapa duniani wanatafuta wanachama wa kwenda nao motoni. Wanachama wa aina gani? Mimi na wewe tuliokuwepo leo duniani, shetani anatutafuta tuwe wanachama wake, tuelekee pamoja naye. Tena Biblia inasema huko kuzunguka duniani ni kama simba mwenye njaa anayetafuta mtu atakayeungana naye. Nisikilize, shetani sio kiumbe mzuri. Tangu ametoka kwenye mamlaka ya Mungu ameleta shida. Hebu nikupe story kidogo napoenda kuhitimisha somo la leo. Ukiwa na muda, nenda usome kitabu, andika kwenye Biblia, kinaitwa Mwanzo. Hebu andika haya mafungu, maana nataka nikuhadisie. Mwanzo 1 fungu la kwanza mpaka la 5 kuna kitu Mungu alifanya. Ukienda lile fungu la 6 mpaka la 8 kuna kitu Mungu alifanya. Fungu lile la 9 ukienda mpaka lile fungu la 13 kuna kitu Mungu alifanya. Ukienda 14 mpaka 19 kuna kitu Mungu alifanya. Ukienda lile fungu la 20 mpaka 23 kuna kitu Mungu alifanya. Na ukienda 24 mpaka 31 kuna kitu Mungu alifanya. Hebu nisikilize. Kabla dunia yetu haijakuwepo, Biblia inasema katika Mwanzo 1 fungu la kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na ukumbuke shetani ameasi, hayuko pamoja na Mungu. Hebu nikuhadisie hii story. Eti katika fungu la kwanza mpaka la 5 Biblia inasema siku ya kwanza kazi Mungu aliyoifanya, aliumba kitu kidogo tu kinaitwa nuru. Yaani jua likizama ile hali ya mwangaza. Mungu aliumba nuru siku ya kwanza katika huu ulimwengu tunaoishi. Lakini siku ya pili Biblia inaniambia Mungu akaumba anga. Na nisikilize vizuri, ili anga unaloliona angani halikutokea lenyewe. Huyu Mungu alilitengeneza. Alafu eti akachukua maji aliyoyaumba yeye yaliyo chini akayaweka hapo juu. Yaani hivi ninavyoongea na wewe, huko juu angani kuna maji ambayo chini hayaendi, juu hayaendi, Mungu ameyaweka. Na nisikilize, ashindwi, maana ana huo uwezo. Hiyo ni siku ya pili. Lakini siku ya tatu ukienda kusoma fungu lile la 9 mpaka la 13, siku ya tatu ndipo Mungu akakusanya maji yote akayaweka sehemu moja, na hayo maji akayaita bahari, ikatokea hii nchi tunayokaa mimi na wewe. Alafu angalia Mungu alivyofundi. Eti akasema itokee miti na miche ya aina zote. Umewahi kuona kuna mwembe unaitwa mwembe dodo?
Naam.
Na embe lake ni tamu sana. Eti Mungu aliliumba siku ya tatu. Hakuna tunda naolipenda kama tikiti maji ama nanasi. Lazima ukila upate nafasi, maji huwa yanaangukaga kwa utamu wa lile tunda. Eti Mungu aliliumba siku ya tatu ya uumbaji. Nisikilize vizuri, halikutokea lenyewe, ila Mungu aliumba. Nataka nikuonyeshe katika uchaguzi unaopaswa ufanye sasa duniani, wakati shetani akitafuta kukumeza, lakini namfurahia Mungu. Eti siku ya nne ya uumbaji. Haleluya.
Amen.
Yaani kama kuna kitu nakipenda, kuna watu wananiulizaga maswali na wajibugi kwa kupitia hili fungu. Eti siku ya nne kwa mara ya kwanza ndipo dunia inaweza kuhesabu siku. Maana siku ya nne Mungu akaliumba jua, akaumba mwezi, akaweka na nyota. Ukiwa na muda leo usiku, we lala chini, tazama juu, utaona decoration Mungu alizozifanya siku ya nne. Na hiyo siku ya nne ndipo Mungu Iwepo majira, nyakati. Kwa hiyo masaa 24 yalianza siku ya 4 ya uumbaji. Hebu nisikilize vizuri unielewe. Eti kuna watu wanakuuliza, hivi Mungu ana miaka mingapi? Eti aliyeumba miaka anaweza kuwa na miaka? Sijui mnanielewa ni watu ninachokisema. Yaani yeye Mungu ndiyo kaumba miaka iwepo. Na nisikilize, hakuumba miaka kwa ajili yake, ameumba miaka kwa ajili yetu sisi. Yaani siku ya kwanza wakati anaumba, kabla hajaweka masaa 24, tayari Mungu anayo kichwani. Na ndio maana siku ya kwanza tu alivyoumba akasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Wakati sisi binadamu ili tujue kuna jioni na asubuhi, lazima jua lizame na lichomoze. Ikitokea lijazama na kuchomoza, ni lazima uwe na saa yako. Mzee wangu mmoja wa kanisa alikuwa ananihadisia mtaa fulani niliochunga. Alienda nchi ambayo amekaa karibia wiki nzima hakuna asubuhi, ni usiku tu. Lakini huo usiku wanaangalia masaa, ni bado giza, ila wanajua kumekucha kwa kupitia nini? Saa. Lakini Mungu kabla saa haijakuwepo, yeye yupo. Na kabla hajaumba akapanga kichwani, nitaweka masaa. Ndio maana siku ya kwanza hayaonekani kwa kibinadamu, ila Mungu anayo. Siku ya pili hayaonekani kibinadamu, lakini Mungu anayo. Siku ya tatu hayaonekani kibinadamu, lakini Mungu anayo. Siku ya nne ndipo sisi nasi binadamu tunagundua baada ya Mungu kuumba jua, mwezi na nyota. Haya yote nayoyasema Mungu anayaumba kwa kusema na yanatokea. Yaani Mungu akisema iwe nyota, imekuwa nyota. Mungu akisema uwe mwembe, umekuwa mwembe. Ukienda siku ya tano katika yale mafungu niliyokutajia, siku ya tano Biblia inaniambia ndiyo siku ambayo Mungu aliumba ndege wa kila aina. Unamfahamu kuku?
Ndio.
Hey. Umkute mama mwenye sifa amchemshe kuku, amlosti na nyanya, aweke tangawizi, alafu asiweke maji, ile nyanya ilostiwe zipotee ndani ya ile kuku, upate na kaugali kadona aki ya nani na mtindi bali. Kuna watu mmemeza mate. Kuna watu mmemeza mate na kamtindi baridi.
Kabisa.
Eti huyu ndege ninayemsema kuku, kunguru, bata na ndege wengine wote unaowafahamu, siku ya tano ya uumbaji Mungu aliwatamka nao ndege wa kila aina na wakatokea kwa kutamka. Akuishia hapo siku ya tano. Nataka nikwambie habari za huyu Mungu. Siku hiyo ya tano Mungu akaendelea akaumba samaki wa kila aina. Hivi unamfahamu sato? Nilikuwa Mwanza sehemu fulani kwenye makambi, wenye hoteli ninayolala nikaagiza ugali na sato.
Anafahamika.
Yule sato tu mwenyewe nilivyomaliza ugali sikula. Maana pande la sato nililoletewa ni mzigo. Eti Mungu alimuumba siku ya ngapi? Na samaki wote unaowafahamu. Lakini habari njema ni hii. Hizi siku zote Mungu anaumba kwa kusema, lakini ukienda siku ya sita Mungu anaumba kwa kusema na Mungu anaumba kwa kufanya. Unajua siku ya sita kuna makundi mawili ya viumbe walioumbwa. Wa kwanza ni wanyama wa aina yote akiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo, mbwa. Siku ya sita Mungu aliwaumba. Na hakuishia hapo. Alipomalizana na wanyama, Biblia inaniambia akaacha kutamka. Sasa akafanya kwa mikono yake. Ngoja nikwambie unayenisikiliza hapa, kama ulikuwa hujijui, kama kuna kiumbe anapaswa alinge na ajisikie vizuri hapa duniani ni mimi na wewe.
Hallelujah.
Maana wengine walitajwa, ila mimi na wewe. Mwanzo 1 fungu la 26 linasema Mungu akasema na tumfanye. Nisikilize, sio tumtamke, tumfanye. Sasa
Amina.
unaniona mimi hivi, unaweza ukawa mbali au unioni. Nikiwa nasoma shule ya msingi nilinyimwa raha sana na wenzangu. Mimi hichi kichwa changu kikiangalia mbele kimezidi na nyuma kidogo. Sasa kwa lugha ya kikwetu hapa mbele wanaita hipuumi. Ili la mbele hili Wagogo wanaita hipuumi. Hii ya nyuma ni komwe, ili la nyuma komwe. Sasa nilikuwa nikiwa darasani na wanafunzi wenzangu wananitania mpaka nakosa amani.
Yaani ukisimama tu wakwambia wewe unawezaje kutembea na kichwa kikubwa hivyo? Eti wanasema mimi nikitembea kichwa changu eti mbele kimezidi nyuma kimezidi, akikai stable. Yaani nilikuwa nakosa amani. Nakumbuka nikiwa darasani hata nikisimama kujibu swali, kabla sijajibu swali tayari nafsi yangu inaanza kushika maeneo ninayotaniwa. Na kule Dodoma kuna ndege tunamuita kwa Kigogo Hitulanungu. Wale wagogo wataelewana na mimi. Ni ndege mmoja, bichwa lake ni refu kwenda mbele na kwenda nyuma, na ana lidomo refu. Kwa hiyo wengine walikuwa wanafupisha kunitania. Baada ya kunisiambia unaipumi, wao wanasema Itulanungu. Yaani ile ndege lile ambalo lina, na nilikuwa na kosa la, lakini ngoja nikwambie, pindi nilipojifunza nimeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Hallelujah.
Hakuna wa kunisema nikajisikia vibaya.
Amen.
Nisikilize uliokuwepo hapa, usije ukajiangalia kwenye kioo ukajikataa. Wewe ni mzuri na ni wa thamani.
Amen.
Leo hii kuna mtu kwa sababu akijiangalia kwenye kioo hana mananili. Manini haya mnaitaga? Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wameumbwa wana amina. Sasa sijui Kiswahili anaitwaje. Yaani huku nyuma amejazia, na kwa sababu nyuma amejazia, wengine wote anawaona hawafai. Yeye tu ndo anajio. Sikiliza, kila mmoja duniani ana kitu chake special, mwingine hana. Unaweza ukakuta mimi hivi nilivyo, hili bichwa langu ndo linamchanganya mke wangu.
Hallelujah.
Yaani mke wangu akiniona anatembea ili bichwa akiniangalia sema baba nani huyo kaingia. Maana yeye anachokipenda ni bichwa. Sikiliza, usijidharau, wewe ni mtu wa thamani.
Amina.
Wakati mwenzio ana mananli, yeye amepewa mananli, wewe una guu, guu, guu kweli. Hauna hayo mananli lakini una guu. Wakati mwingine mrefu haki ya nani? Wewe ufupi wako, yuko mwanaume anapenda kupata kamke kafupi, mpaka akitaka kumbusu anamwekea kisturi.
Amen.
Nisikilize, usije ukajidharau kwa mionekano ya nje. Ngoja nimalizie kwa kusema hivi, unayenisikiliza, nisikilize vizuri. Uzuri wa mtu upo akilini mwa mtu. Hamjanielewa? Ngoja nitoe mfano. Sisi wachungaji huwa tunajidaigi kwenye mikutano wakati mwingine hata kanisani. Nikija na mke wangu naweza nikamsimamisha. Nikaanza kusema huyo ndo mke wangu kipenzi, nampenda sana. Lele, lakini wewe ukigeuka unajiuliza, hivi pastor aliangalia? Yaani wewe ukigeuka ukimuona unasema, pastor ndo alioa hapa. Ai, haya. Lakini kumbe tunachokikosea, uzuri ninauona mimi sio uzuri unauona wewe. Maana kila mtu ana uzuri wake kwa mtu wake aliye naye. Sikiliza uliyekuwepo hapa, usije ukajidharau.
Amen.
Niliumia sana, nakumbuka nilisoma na binti mmoja, na huyu binti kwa bahati mbaya, samanini watu wenye hilo tatizo, nachukua mfano tu ili mnielewe. Huyu binti kwa bahati mbaya alikuwa na macho ya makengeza. Na kwa sababu alikuwa na makengeza, alikuwa hajikubali mwenyewe, anajidharau. Siku alipofuatwa na kijana kuambiwa anapendwa, hakubisha. Kwa sababu yeye mwenyewe hajikubali. Alipomwona kijana amemwambia anapendwa, akaona golden chance never come twice.
Twice.
Akakubali haraka haraka. Anakuja kuzungumza na mimi ni mjamzito. Sasa nakaa namuuliza, hivi kulikoni rafiki yangu, nini kilitokea? Ananiambia wewe acha tu. Unajua aliniambia kwa tatizo, ananiambia kwanza mimi alivyoniambia niliona muujiza. Muujiza gani? Hivi hii hali yangu nilivyo, nani atanipenda? Sikiliza wewe, hivyo ulivyo, hivyo hivyo wako wanaume wao wanapenda macho ya makengeza. Yaani ukiwa unaangalia huku kumbe unaangalia hapa, unasema huyu ndo mwenyewe naoa.
Oh, hallelujah.
Usijidharau, umeumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Najaribu kukupa hii historia ili nikuonyeshe huyu shetani aliye duniani kazi anayozunguka zunguka ni kazi gani. Ndiyo maana nakwambia siku ya sita mimi na wewe tukaumbwa. Na kuna watu wanachanganya sana, wanachanganya sana. Naomba leo nikusaidie. Mtu aliyeumbwa kwa udongo na pumzi ya uhai ya Mungu, huyo mtu anaitwa mwanaume.
Amina.
Hebu nisikilize vizuri msomaji, Mwanzo 2 fungu la 7 inasema.
Mwanzo 2 fungu la 7.
Msomaji.
Inasema, Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, Akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
sema rafiki yangu. kisha Alafu huyu mtu wa kwanza aliyeumbwa akawa nafsi hai, huyu si mwingine ni mwanaume ama anaitwa Adamu.
Amen.
Nisikilize vizuri usije ukachanganya. Nenda Mwanzo 2:18, 21, 23 inasema.
Mwanzo 2:18 mpaka 21.
18 kisha Luka nenda 21 hadi 23.
Okay, Mwanzo 2:18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake.
Sema ndio. Hebu piga break kwenye huyo mtu, tutoe mtu tuweke Adamu, maana ndiye anayezungumzwa hapo.
Naam.
Ehe.
Bwana Mungu akasema, si vyema Adamu awe peke yake,
Ndio. Maana ndiye mtu aliyeumbwa kule. Ehe.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Sasa namtengenezea kamsaidizi kazuri kakufanana naye.
21.
Ndio.
Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito,
Eti ghafla neno la Kiebrania lililotafsiriwa hapa usingizi ni sawasawa na nusu kaputi, yani sawasawa na maono. Yani mwanaume kama kafa lakini anaona kinachoendelea.
naye akalala.
Ndio.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
Ndio.
akafunika nyama mahali pake.
Ndio.
22. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Na ule ubavu alioutwaa katika Adam, eti Mungu sasa akachukua matilio hayo akamtengeneza nani? Mwanamke. Ehe.
akamleta kwa Adamu.
Alafu Adamu akaamka na uchovu wa operation ya Mungu akasema,
Adamu akaamka akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
ehe. Ndio. Ndio. Hebu nisikilize vizuri, nisikilize vizuri ninapohitimisha. Yaani mimi mchungaji Peter ninapomuona mke wangu Shoma najiona mimi mwenyewe. Maana mimi mwenyewe nikatolewa kaubavu kangu, mwili wangu mwenyewe. Yaani Mungu alichokiongeza kwa mwanamke ni pumzi ya uhai. Unajua kuna wakati zikitokeaga changamoto za ndoa, kama Mungu angechukua udongo mwingine tungekuwa tunatesana leo duniani. Yaani mkeo akikukosea unaanza kumwambia wewe sio bure, udongo wako wa kichuguu. Yaani alikuwa anamwambia wewe mke wangu sio bure. Wewe Mungu alipochukua udongo haki ya nani, wewe ni kichuguu. Lakini Mungu akasema ili kuondoa hiyo kero, akaniumba mwanaume, alafu akampiga mwanaume usingizi, akachukua sehemu ya mwanaume akamtengeneza mtoto wa kike, na Adamu anaamka kutoka kwenye operation, hajaulizwa mwenyewe tu alivyo anasema come on. Hakuna kama wewe. Wewe ni wa kwangu, binti unayeitwa fulani fulani. Lakini swali langu la pekee ni hili, mwenzi wako uliye naye ni ubavu wako? Hem, niseme vizuri kidogo hapo afu niende. Kama kuna kitu kigumu duniani kuliko vitu vyote ni kupata mke. Wakati Adamu anaumbwa alikuwa peke yake. Ulipotolewa ubavu wake akatengenezwa akimuona. Lakini leo duniani watu wako utajuaje ubavu wako? Ngoja niwape mfano. Unaweza kununua tairi la fuso ukaweka kwenye visi.
Haiwezekani.
Sikiliza, kuna watu leo wana ndoa ambazo ni kiviti, alafu huo ubavu aliopachika ni shock ya basi kubwa lile la mkoa. Hivi hiyo vitsi itaenda? Nisikilizeni vizuri vijana wenzangu ambao hamjaoa. Kama kuna kitu unapaswa umshirikishe sana Mungu kuliko vitu vyote maishani mwako ni kupata mwenzi wa maisha. Maana ni Mungu pekee anayejua ubavu wako wewe upo wapi, na ni yeye ana uwezo wa kukutanisha. Sasa nikisema hivi, kuna wanandoa wengine kama wamekaa pamoja, anamgusa mwenzie, anaambia wewe sio bure, wewe nitakuwa ndo huyu huyu niliyekosea, haki ya nani? Wewe fuso, mimi ni viti. Sikiliza, Biblia inasema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu
Kwa Mungu yanawezekana.
Kwa hiyo pambana na hali yako, bado Mungu ana uwezo wa kutengeneza yakakaa sawa.
Oh, hallelujah.
Nilitaka ujue namna ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu, lakini nihitimishe kwa kusema hivi, baada ya kumuumba mwanadamu, Mungu alifanya nini tena kingine? Eti alipomuumba mwanadamu akamtengenezea huyu mwanadamu sehemu ya kuishi. 2 fungu la 8 Mwanzo.
Mwanzo 2 fungu la 8 inasema,
Sehemu ya kuishi.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden,
Akamtengenezea Adamu na mkewe bustani upande wa mashariki.
akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Ndio.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti utoao, kila mti unaotamanika.
Imetosha. Nilikuwa nataka fungu la 8. Nenda Mwanzo 1 fungu la 29 na 30.
Mwanzo 1:29 na 30 inasema,
Linasema, sema rafiki yangu.
Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu
Ndio. Nisikilize vizuri. Kwanza akapewa bustani, sasa kila mche utoao mbegu.
ulio juu ya nchi, ulio juu ya nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndicho chakula chenu.
Ndio. Ndio. Nisikilizeni vizuri, Mungu hakuishia hapo, akatoa na chakula kwa hawa binadamu aliyowaumba. Nisikilize vizuri, pamoja na kwamba akatoa na chakula wanachopaswa kuliwa, lakini vipo vitu ambavyo pia Mungu alisema hivi visiliwe.
Aya 30.
Imetosha, ishia tu hapo. Nenda 2 fungu la 9, Mwanzo hiyo hiyo 2:9 inasema.
2:9 inasema,
Sema rafiki yangu.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti aliotamka,
Katika hiyo miti yote ambayo wameruhusiwa kula,
kila mti unaotamanika kwa macho wafaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani,
ndio. Alafu kuna mti mmoja special Mungu anautambulisha akisema ni mti wa uzima, tena akauweka sehemu special katikati.
na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Na kamti kengine kapo ka ujuzi wa mema na mabaya. Hii miti miwili Mungu akaitambulisha. Nisikilize vizuri, hii miti miwili ilikuwa na sifa tofauti na sifa ya miti mingine. Nenda fungu la 16 17 hapo hapo.
16 17 inasema,
Inasema. Sema mtu wa Mungu.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Baada ya kumwekea bustani matunda ya kula na mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima, anampa sasa maelekezo.
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Akisemaje? Matunda ya miti yote ya bustani kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
Na Mungu anasema ikitokea ukapitiwa ukala,
utakufa hakika.
Nisikilize, sio masiara, utakufa. Haleluya.
Amen.
Nisikilize vizuri. Nilikuwa nataka tu najenga hoja ili ujue, je, shetani yuko duniani anazunguka zunguka ili iweje? Mungu akawaumba viumbe wake wazuri, akawatengenezea bustani wazazi wetu wa kwanza, akawapa chakula, akawakataza mti mmoja wasile. Unajua hata mti ule wa uzima waliruhusiwa kula. Mti uliokatazwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nisikilize vizuri ninapokwenda kuhitimisha. Baada ya kukataza wasile, Mwanzo 3 fungu la kwanza mpaka la 4 ndipo fungu letu la mwisho leo.
3:1-4 inasema,
Sema.
basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Hebu piga break hapo. Mkutano, tukisema nyoka unaelewaje? Katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 7, la 8, la 9, fungu la 9 linasema hivi, yule joka ambaye ni Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo akitamkwa nyoka anatamkwa Shetani. Nyoka anaenda kwa mwanamke, Shetani anakwenda kwa mwanamke. Endelea.
aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke,
Shetani anamwambia mwanamke, eti
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote bustanini?
eti msile matunda ya miti yote bustanini.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Na mwanamke akawa mwaminifu, akaanza kumfundisha nyoka.
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
Anamwambia Mungu aliruhusu matunda yote tule,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu alisema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
ila Mungu ametuambia. Unajua ukisoma vizuri Biblia utagundua mwanamke kuna sehemu naye alikosea.
Nyoka anamwambia, tena alikuwa mwelevu, lakini mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafanyeje?
Mkafa.
Lakini mti ulio katikati ya bustani haukuwa tu wa ujuzi wa mema na mabaya, ilikuwepo pia na mti wa uzima. Na anamkumbusha, anamwambia siku tukila tutakufa. Lakini nyoka akasemaje?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Shetani akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Hamtakufa.
Kazi anayoifanya shetani leo duniani ni kuenenda kinyume na Mungu anavyotaka sisi tuishi duniani. Nisikilize vizuri. Baada ya shetani kufukuzwa mbinguni, akashuka hapa duniani, yupo na jeshi la malaika wake. Kazi anayoifanya ni kutuambia sisi vitu ambavyo tukivifanya ni kinyume na vile Mungu anavyohitaji tuvifanye. Ili iweje? Ili mimi na wewe tumkosee Mungu, na tukimkosea moto wa milele. Ndiyo kazi ya shetani leo. Hebu tujiulize haya maswali. Hebu tujiulize haya maswali, maana ndipo tutakapoanzia kesho. Hivi kwa nini Mungu aliuweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika bustani? Kama kweli Mungu alikuwa anatupenda, nini kilimpelekea aweke huu mti? Hapa nikifika uwaga naanzaga kusema hivi, jamani, Mungu sio mchokozi. Hata usiwe na wasiwasi, ndio somo letu la kesho. Najenga tu hoja, uwe na amani. Nisikilize vizuri. Baba mmoja na mke wake, na hapa Dar es Salaam uzuri mtanielewa vizuri. Baba mmoja na mke wake walikuwa wamejenga nyumba yao kubwa, ina sehemu ya kukaa na sehemu ya chakula. Lakini hii sehemu ya chakula hawakununua meza kwa ajili ya chakula. Walipokaa wakaambiana, mke wangu we, hivi unaonaje mwisho wa mwezi huu tujibanebane tuweke meza ya chakula? Wakakubaliana waweke meza ya chakula. Wakanunua meza ya chakula, wakaiweka vizuri, wakaiangalia, wakaifurahia, wakaipenda, wakaenda sebleni, wakakaa, wakawa wakizungumza. Mtoto wao wa miaka 3 kakaenda mpaka kwenye ile meza, kakapanda juu ya meza, alafu kamesimama kanacheza ampala tata tata ampala tata tata. Mama alipogeuka anaona katoto kako juu, ampala tata tata. Yule mama akamwambia, hivi wewe hujui utaanguka hapo utaumia, hebu shuka usicheze. Mama anaendelea na baba, katoto kanaendelea ntalampala tata tata. Baba naye akageuka, hivi wewe una akili? Hebu shuka mwanangu usicheze huko juu. Baba na mama wanaendelea kuongea, kale katoto kalivyoenda pantarapata pata chali chini, kichwa pu, katoto kakaanza kulia. Niwaulize swali, aliyemwangusha yule mtoto ni nani? Meza. Hebu nisikilize, nataka nikuuzie wazo, usipange kukosa kesho. Hii meza inawakilisha mti wa ujuzi wa mema na mabaya uliokuwepo ndani ya bustani ya Eden. Lengo la Mungu kuweka huu mti sio eti wale wafe. Lengo la mama na baba kuweka meza ni ya chakula. Lakini mtoto akabadilisha matumizi kwa hiari yake. Nisikilize vizuri, hakulazimishwa, hakukemewa, ila kwa kupenda kwake katoto kakabadilisha matumizi. Na nisikilize vizuri, baba alimwambia, huyu baba anamwakilisha Mungu, anamwambia Adamu na mkewe, Adamu na mke wako miti yote mnaiona kuleni, lakini mti huu msile. Na mzazi naye anasema, mwanangu viti makocha ya huku, uwanja wa kucheza uwapa, lakini hii ni meza ya nini?
Ya chakula.
Natamani unielewe ili kesho tuanze vizuri. Hivi hapa nani alaumiwe? Wazazi, meza, mtoto? Haleluya.
Amen.
Mungu akitupa uzima, kesho tunaanzia hapo. Kwa nini Mungu aliweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Na nisikilize vizuri, wakati huo ukumbuke Mungu anafanya haya mambo yote. Yeye shetani yuko tu anasubiria. We Mungu, maliza kazi zako nikuonyeshe. Mimi kazi yangu tangu nimegombana na wewe mbinguni, mimi kazi yangu ni kuvuruga mipango yako uliyopanga. Wewe umepanga hivi, mimi navuruga hivi. Na ndio maana eti huyu shetani anaenda kwa mwanamke kama hajui, kumbe anajua. Eti mwanamke, Mungu amesemaje? Anaambia, Mungu amesema miti yote tule, huu tusile. Shetani anajua, anauliza akiwa anajua kwamba hii mtu ameambiwa wasile. Anamwambia hapo hapo, acha ujinga, kula hutokufa. Kazi ya shetani leo duniani ni nini? Ni kuvuruga mipango ya Mungu. Na ndio maana hata sisi nitakwambia kesho, kuna mambo mengi tunayoyafanya duniani ambayo kiuasilia Mungu hakutuumba kwa hayo, ila kwa kuto kuisikiliza sauti ya Mungu tunajifanyia wenyewe mambo tunayoyahitaji. Wangapi wananiambia, Pastor, Mungu akinipa uzima sitakosa kesho? Simama tuombe pamoja. Simama tumshukuru Mungu pamoja. Niwashukuru sana kwa kuja kusikia kutoka kwa Mungu.
Amen.
Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu mwema wa mbinguni, asante. Asante kwa historia iliyojificha na isiyofahamika na watu wengi, historia ya ukombozi wa maisha yetu. Tunashukuru katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga, namna ambavyo unaeleza siri zisizofahamika na watu wengi katika dunia, namna ambavyo vita ilianza mbinguni na sasa ile vita imehamia duniani tunapoishi sasa. Na waombea watumishi wako waliosimama, hata wale walioshindwa kusimama, waliokaa, tusamee dhambi zetu, tupatie uzima kesho tena tuje miguuni pako kusikia kutoka kwako. Mungu wetu, kama kuna hitaji kubwa tunalohitaji kuliko mahitaji yote ni nguvu ya kukujua wewe na kujitoa kwako kwa uaminifu. Hakuna Mungu mwenye uwezo kama ulivyo wewe, na wewe ni Mungu unayetupenda, na ndiyo maana tangu zamani ulionya ukakemea, nasi leo tuko kwenye mikutano hii tukihitaji kusikia kutoka kwako, na Roho wako Mtakatifu akatupe nguvu, sio tu tusikie, tusaidie kufanyia kazi yale tunayoyasikia. Watoto wako wanapotawanyika, nenda pamoja nao. Ikiwa ni mapenzi yako, walete tena kesho. Nimeomba nikiamini katika jina lake Mungu wetu aliye mwema. Amina. Mungu awabariki.
Tumesikia.